Yeyote ambaye anataka kujua kweli TEMESA mnajivua gamba, na mimi niseme tunajivua gamba kwa sababu mimi ni sehemu yenu. Ni mkakati huu ambao tumeujadili leo, na naamini kupitia kwa waandishi wa habari Watanzania watajua tuna TEMESA mpya kuanzia leo. Huu mkakati, katibu mkuu wasaidie TEMESA, mtendaji mkuu na management kuangalia namna ya kuisimplify na kuwa na mkakati kupitia kitengo cha habari mawasiliano cha TEMESA pamoja na wizara kudadavua hivi ili Watanzania pamoja na wateja ambao wamekuwa hawariziki na huduma za TEMESA waweze kujua namna TEMESA ilivyojipanga. Naona nikiwapa miezi miwili inatosha, mwezi huu wa Februari na mwezi Machi, ili kuanza Aprili 1 tuwe tumeshafanya kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika, hata kama ni kuleta marekebisho ya sheria ndani ya bunge kama miscellaneous, ili tutakapoanza utekelezaji wa bajeti ya 24/25 ambayo inaanza Julai, basi TEMESA iwe na operate katika mwelekeo ambao tumekubaliana kwenye mkakati wa maboresho ya TEMESA. Kwa hiyo katibu mkuu, hili kama litahitaji push ya waziri niko tayari, lakini nadhamini wizara pamoja na hazina mnaweza mkalifanyia kazi haraka, na marekebisho ya sheria kama yanahitaji kwenda bungeni basi mletee ili tuweze kuyapeleka bungeni. Ndio maana mtendaji mkuu alipofika kwenye peji nadhani ilikuwa ya 15 na 16, zile peji nimezipenda sana, zina summarize kile ambacho niliwaelekeza na ndicho nilikuwa nategemea katika hiki kikao, kujisahihisha. Na ili uweze kujisahihisha lazima kwanza ukiri mapungufu yako. Na katika haya ukiangalia pia masuala ya kiuadilifu kwa baadhi ya watendaji yalikuwepo. Nikitolea mfano, nilivyofuatilia kwa nini asilimia kubwa ya magari ambayo yanakuja TEMESA kwa ajili ya matengenezo ni magari ya Toyota. Nikawauliza, huyu Toyota mmeshakaa naye na kuangalia namna ya kushirikiana naye? Na nilivyofuatilia nikaona upande mmoja ulikuwa unataka majadiliano yaendelee, lakini upande mwingine hautaki. Lakini ukilichunguza zaidi ni hayo masuala ya kukosa uadilifu kwa baadhi ya watendaji. Lakini kupitia mkakati huu tunaenda kupata mwarobaini wa changamoto zote zilizokuwepo ndani ya TEMESA. Hatuendi kwenye kumkamua mwananchi kwenye pointi ambayo unaona kibinadamu si sawa. Yote hiyo ni kuwa desperate na kutafuta mapato kwa ajili ya kusaidia kuendesha taasisi. Lakini mkakati huu unatutoa huko, unatupeleka kwenye kuangalia vyanzo vipya vya mapato ambavyo tayari tuna asset base ambayo tulikuwa hatujaitumia vizuri. Kwa mfano, nimependezwa na eneo la TEMESA hapa Dodoma na mapendekezo mnayo yaleta. Yale tukiyasimamia vizuri tukapata value for money, income itakayokuwa inapatikana kupitia uwekezaji huu itaweza kusaidia TEMESA na ofisi zake nchi nzima. Maana sisi malengo yetu ni kutoa huduma zaidi kwenye upande wa vivuko, yani hatuko revenue driven sana, ni katika kutoa huduma kwa wananchi.
Tunataka mtu anayeiona TEMESA baada ya mkakati huu aione kwamba ni taasisi ya tofauti, taasisi ambayo ina matumaini na inajielewa inaelekea wapi. Kwa hiyo sehemu ya mapendekezo ya huu mkakati ni rebranding ya TEMESA.
Naomba urudie hapo tena.
Asante. Tunafahamu kama wanaTEMESA, lakini nafahamu hata stakeholders kwa ujumla kwamba TEMESA kama brand iko in a very bad shape. Hatukubaliki kama TEMESA. Mara nyingi ukisikia jina TEMESA Lina associate na makwazo. Sasa tumetengeneza mkakati wa kuitransform TEMESA na tunataka kuanzia kupitishwa kwa mkakati huu, tunaposema TEMESA basi hata anayetusikiliza aelewe kwamba ni taasisi mpya ambayo ina maono mapya, ina mtazamo mpya na inalenga kuwa taasisi yenye ufanisi na tija. Unapokuja TEMESA wakati gari inahudumiwa, basi unayo eneo la kupumzika wakati gari zinaendelea kupata huduma. Mheshimiwa Waziri, haya ni maono ya nini tunatamani TEMESA inayokuja ifananie. Hii ni VIP lounge. Kama tulivyosema kutakuwa na matengenezo ya kawaida, yamini ya magari ya kawaida, lakini pia magari ya viongozi. Kwa hiyo kama kiongozi akiwa safarini gari imepata shida, basi tunamhost hapo kwa muda mfupi kati anafanya majukumu mengine na gari yake inaendelea kufanyiwa kazi. Hapo ni maono ya kwetu kupitia mkakati huu katika eneo la vivuko. Hapo tumepicture pale Magogoni, na hiyo ni walkway kuelekea kwenye jengo la abiria. Kwa hiyo haitokuwa kupigana vikumbo tena na wauza samaki na machinga, itakuwa ni sehemu ambayo iko well prepared kuhakikisha kwamba abiria wetu anafika vizuri.